Mizozo App iko Play Store. Hebu i-download, hebu ipakue, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika duniani. Fungua Play Store. Vizuri sana. Hapo kwenye search bar hapo unapaona hapo panapocheza cheza. Andika neno mizozo. Ukishaandika neno mizozo, kuna bwana mizozo mmoja tu Play Store. Hebu mtafute. Vizuri sana. Very good. Unaona utapata Mizozo App. Mizozo App imetengenezwa na bwana Mizozo. Hebu ibonyeze. Ikishafunguka hebu install, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika, upate mizozo. Hatimaye amefahamika mtu aliyesimamia magaidi walioishambulia Urusi ametajwa kwa jina, hata kama sio jina halisi, lakini ni mwanzo mzuri. Washutumiwa au watuhumiwa katika kuandaa shambulio la kigaidi la Crocus City Hall nchini Urusi wamemtaja mratibu wao, wamemtaja mtu aliyewatafuta, wamemtaja mtu aliyewapa pesa, wamemtaja mtu aliyewapa mipango yote. Kulingana na hao watuhumiwa, ni mwanaume mmoja anayeitwa Saifullo. Wanasema kwamba Saifullo aliwasiliana nao na kuahidi rubles milioni 1. Hizo ni pesa za Kirusi, au kwa pesa tunayoifahamu aliwaahidi dola 10,984 kila mmoja. Aliwaahidi pesa hiyo waende wakatende uhalifu nchini Urusi. Hii inatokana na video iliyopakiwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni shirika la ujasusi na usalama wa ndani la Urusi FSB limethibitisha hilo kupitia video iliyopakiwa mtandaoni. Hizi video nitafanya utaratibu tuwe tunazipata kwenye Mizozo App. Hizi video nitakuwa nazipakia kwenye Mizozo App. Ni vigumu kuziweka YouTube kwa sababu ya hatimiliki. Naifuatilia niiweke kwenye Mizozo App video hiyo. Saifullo alituambia twende Ukraine hadi Kiev. Tukifika kule watatupatia rubles milioni 1 huko, au watatupatia dola 10,984. Sio maneno yangu, ni maneno ya mmoja wa washtakiwa wakati alipokuwa akihojiwa. Nashangaa vyombo vya magharibi na vishangaa vyombo vya nchi zinazoitwa kwamba zimestaarabika, na vishangaa vyombo vile wanaosema kwamba hawa watuhumiwa eti wamepigwa, hawa watuhumiwa eti wameteswa. Sasa walitaka wawahoji kwa kuwapa chai na uji. Sasa walitaka wawahoji kwa kuwabembeleza. Mtu kaua watu 145 on the spot, unategemea kwamba atahojiwa kwa kubembelezwa? Mtu mwenyewe ni gaidi, mtu mwenyewe amepitia mafunzo ya kijeshi, alafu eti ahojiwe kama mgonjwa wa akili, ahojiwe kama mtoto mdogo. Kweli wamekipata cha moto na sasa wanaanza kuutapika ukweli. Ni mshukiwa mwingine katika kuandaa shambulio hilo. Mshukiwa huyo mwingine alisema kuwa usaidizi waliokuwa wamehaidiwa wakati wa kuvuka mpaka wa Ukraine ulikuwa unakaribia. Ilikuwa tuende Kiev. Huko Kiev ilibidi tungojee pesa rubo milioni 1 kila mmoja. Ni Saifullo alisema kwamba watu wangetungojea pale kwenye mpaka wa Urusi na Ukraine. Watu hao wangetusaidia kuvuka mpaka na kufika Kiev. Mratibu aitwaye Saifullo aliwaambia, niiteni mkifika, niiteni tu, kisha nitawaambia la kufanya, alisema. Saifullo ni mtu gani huyo? Saifullo ni jinamizi gani hilo? Huyo Saifullo ni nani haswa? Matarajio kwamba atapatikana. Haya yanatokea wakati ambapo watu waliopewa dhamana ya kufanya uchunguzi wa tukio hilo wameshathibitisha kwamba Ukraine inahusika. Ni kamati ya uchunguzi ya Urusi.
Kamati ya uchunguzi ya Urusi imepata uhusiano kati ya magaidi walioshambulia jumba la jiji la Crocus na huduma za usalama za Ukraine. Hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani vya Urusi, yaani shirika la habari la Urusi liitwalo TASS, TASS News Agency limeripoti taarifa hiyo. Inaendelea kusema kwamba hadi sasa watu 11 waliohusika katika kutenda kosa hilo la jinai wameshabainika katika kesi ya jinai na wote wamefunguliwa mashtaka na kuchaguliwa hatua ya kuzuiwa kukaa rumande. Upelelezi tayari umekusanya ushahidi mkubwa juu ya mazingira ya maandalizi ya magaidi hao kabla ya kufanya uhalifu huo, mazingira ambayo yanapendekeza uhusiano wao wa moja kwa moja na huduma maalum za ujasusi za Ukraine, imesema ripoti hiyo. Watu wanachakachua mambo, watu wanaweka habari zao hapa. Mi binafsi sipendi kilichotokea, si kwamba kwa kuwa kimetokea Urusi tu, hapana. Hawa hawa wanaoitwa Islamic State walitoka Iran mnamo mwezi wa kwanza. Kule Irani waliua watu karibia 100 na wanawake, watoto, wazee. Hawakuwa na hatia maskini, walikuwa wanaenda kutoa salamu zao, walikuwa wanaenda kuweka kumbukumbu zao kwa kamanda wao waliyempenda Kasim Suleiman, wakalipuliwa na mabomu. Na taarifa tulizozipata juzi juzi ni kwamba watu hao hao wanaojiita Islamic State wamekamatwa tena nchini Iran. Walikuwa wanaandaa mashambulizi kwenye siku ya Idi, yaani kesho. Wametiwa mbaroni. Hawa ni watu gani? Hawa wanafadhiliwa na nani? Mfadhili wao anafahamika, mfadhili wao unamfahamu, mfadhili wao inabidi ukiri kwamba ni yule bwana anayeitwa kiongozi wa dunia hii, anayejiita, anajiita yeye ndo kiongozi katika hii dunia. Huyo ndo mfadhili wa hawa magaidi. Yeye anajiita ni polisi wa dunia, yeye anajiita yeye ndiye jeshi la dunia hii. Huyo ndo mfadhili wa hao magaidi. Wamekamatwa tena kule Iran. Ajenda yao ni kuvuruga amani duniani. Habari inaendelea kusema kwamba kwa sasa tunafanya kazi na waathiriwa na mashahidi wa macho, mashahidi walioshuhudia tukio hilo bega kwa bega, ili kupata waliokuwa nyuma yao ni kina nani haswa. Kazi hiyo inaendelea. Pia utambulisho wa waliouawa katika shambulio hilo la kigaidi unafahamika, wote wametambuliwa. Vitengo vya uchunguzi na shughuli za kiintelijensia za jinai zenye lengo la kubaini na kuwaweka kizuizini washiriki wengine wa wahalifu na washiriki na wapangaji wakuu zinafanyika. Kamati ya uchunguzi inaunda upya picha kamili, inaunda upya picha kubwa ya kilichotokea. Hata ushahidi mdogo namna gani unatumika. Alisema hayo mkuu wa kamati ya uchunguzi ya Urusi. Mkuu huyo wa kamati ya uchunguzi wa Urusi alitoa maagizo kadhaa mahususi kuhusu uchunguzi zaidi wa uhalifu huo. Hayo ndo yanayoendelea, hayo ndo yanayotokea. Amefahamika, ni mwanzo mzuri. Atapatikana. Si vigumu Urusi kufika Ukraine, si vigumu kumfuatilia mtu huyo. Naamini watampata, japokuwa na mimi nakuwa na swali moja: inakuwaje nchi kama Urusi inakosa ulinzi namna ile? Inakuwaje nchi kama Urusi watu wanaingia kwenye jiji wanafanya wanavyotaka na hakuna mtu anayeshtuka? Inakuwaje Urusi? Kweli Putin anatuachia maswali mengi kichwani. Kweli Putin, kwa hilo kuna sintofahamu kidogo. Lile ni jiji, maafisa usalama wako kila sehemu.
Mapolisi wote kweli hakuwepo mtu hata mmoja wa kushuhudia tukio hilo na kuweka alama ya kuuliza kwa watu wale? Labda ilishapangwa. Mengine usiulize sana, unaweza ukakufuru bure. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.